Hivi wakikufahamu kama jamii.
Sasa
Msiba mzito kwa Watanzania wote, na hili ndilo ambalo tumelishuhudia.
sana
Na wewe kwa nafasi yako kama msanii, kama mwanajamii, kama Mtanzania, unaweza ukamzungumzia wa kipekee sana Rais Magufuli, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walioshiriki kwa dhati kabisa kwenye kampeni zake.
kweli kweli.
Nini ambacho unafikiri utaendelea kukifanya ili kuendelea kumwenzi?
Kikubwa ni kuendelea kufanya vitu ambavyo alivizungumza vile vyema, lakini pia kuwaaminisha vijana na Tanzania kwamba kila kitu kinawezekana. Tufute zile zama za mwanzo tulikuwa tunaamini kama sisi hatuwezi. Tazama katika muda wake aliopata kutuongoza kwa muda mfupi, tukafanya mambo makubwa sana, sio madaraja, sio mavitu makubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani sisi tuna uwezo. Alipokuwa anasema Tanzania ni tajiri, haimaanishi eti hela ziko mfukoni, lakini sisi tuna resources ambazo tukizitumia vyema zinatupa maendeleo na kuwa kubwa sana. Yes.
Mmoja kati ya watu pia ambao walipata nafasi ya kupokea zawadi ya moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wasanii wengi, ulipokea kofia kutoka kwake.
Kweli.
Nje ya zawadi hiyo utamkumbuka kwa vitu gani, nje ya madaraja na vitu vingine? Ukaribu wake na jamii unaweza kuuzungumzia kwa kiwango gani, Nasibu?
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Mimi nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akanakupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu anaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kilitokea mambo ya swala ya baba sasa nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena bibi, na unajua hivyo. Sio, yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake. Yes.
Tayari rais mpya ameshaapishwa, Mama Samia Suluhu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umejiinua kama kijana ambaye unayeamini kufanya na ukubali kuamini kwamba inashindikana kabla ya kujaribu.
Kweli.
Nini unawaambia vijana wenzio ambao huenda wanaonekana kama wamekata tamaa hivi baada ya kutangulia mbele yake kwa Rais Magufuli?
Mimi niwaambie tu kwamba mimi binafsi namwamini sana Mama Samia, na ndio maana alikuwa makamu wa rais, kapata muda mwingi wa kufanya kazi na hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa nchi anaitambua, na pia kuna viongozi wengine ambao pia wamemzunguka walikuwa wako sahihi, watamuongoza sahihi, sina mashaka naye. Mimi personally nimeelelewa na mama. Kwa hiyo kama mamangu alinilea kufika hapa, na naamini vijana wengi, basi naamini nchi ipo katika mikono salama na mama kazi anaweza. Tumuombee sisi kama Watanzania, tuache ile maneno maneno kitu kidogo tu kumtia pressure, kuongea ongea na nini. Tumuombee ili aweze kutufikisha mbali zaidi, aendeleze mema aliyofanya Dr. John Pombe, na yeye mema yake ambayo anataka kuyafanya pia katika nchi, ndio hilo kubwa.
Yaani tumesema
Umeenda, umeondoka, Magufuli
ndugu waombolezaji, mmesimama bila utaratibu, mnasimama muda mrefu.
tutakukumbuka kwa mema yako na mapenzi
Hebu tunaomba fuateni utaratibu, jipangeni mistari miwili, msirundikane jamani.
metapaka.
Tupo hapa mpaka saa 6 usiku, kesho tena. Fuateni utaratibu.
Umeenda, umeondoka, Magufuli baba
Wasimamizi wa misa takatifu, masista pamoja na akina mama wa WATA, tunaomba muunge kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho.
milele. Huzuni imetapaka kwa ndugu na jamaa, umeondoka shujaa, ondoka shujaa, huzuni imetapaka za umeondoka jamaa, umeondoka jamaa.
Tunaomba wale wenye ulemavu waje hapa meza ya matangazo tuwasaidie kwenda kuaga. Wenye ulemavu.
Sauti moja tunakuombea, dua na sala, nenda kwa amani, kwa sauti moja. Oh, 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 nenda kwa amani. Oh. Nani ataweza Kumnyamazisha mwenzie? Nani ataweza kumbembeleza mwenzie? Maumivu ni makubwa na mateso ni makubwa ya kumpoteza baba. Kamanda, Mungu tusaidie, mwanga tumulikie, salama Magufuli chetu Magufuli. O moja tunakuombea na sala, sauti moja. O Magufuli, tunakuombea na sala, nenda kwa amani. Nani ataweza kumnyamazisha mwenzie? Taweza kwa amani.
Haya, asante Jay Melody. Jay Melody, naomba sasa Wasafi, Tanzania Artist Wasafi kwenye stage.
Tumebaki na picha, maneno, hekima zako. Hivi kweli umeondoka baba, au kutenaota labda? Kweli umetuheshimisha, juhudi, matendo yako. Hivi kweli umeondoka baba, au kutenaota labda? Imekuwa ngumu.
Yeah. Nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi ya patarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikika?
Umelala yo baba, umelala we, nenda we Magufuli, nenda we, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba nenda we, baba nenda we.
Yani baba, tutakukumbuka
kwa mazuri yako.
Sema baba, tutakukumbuka
kwa upendo wako.
Kuna muda nalegea nakosa power, nasema no God no, hiso sawa. Mbona kuna wengi tu walipaswa kwenda, unanijibu no, huyu nilimpenda. Umempenda Joni, umemchukua Joni, umetwacha toni, so alfajiri so jioni, tukifikicha mboni kule mbele ya toni. Mungu akulaze baba mahali pema peponi.
Kweli vyema havidumu, ni machozi na uchungu, ni ghafla, ni ghafla. Asante kwa kuijenga Tanzania imara. Nena, nena ulale,
Ulale salama,
pumzika baba,
ulale salama,
kazi umeifanya,
ulale salama,
tutakuenzi daima.
Ulale salama.
Huzuni imetawala, jembe Tanzania limetutoka, yani kama masiara. Leo taifa tunahuzunika, baba uende salama, tutakukumbuka sana, akupake Maulana, amina.
Miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kwetu Dodoma.
Umetupa heshima baba.
Eti njia yetu ni moja, umetangulia, si tunafuatia, tunajikongoja, taifa la umia tunakulilia.
Jasiri tena